Yes, this is the day that the Lord has made.
This is the day that the Lord has made.
We will rejoice and be glad in it.
We will rejoice and be glad in it.
In Jesus' name.
In Jesus,
Sema, my life will never, ever be the same again.
my life never, ever be the same again.
In Jesus' name.
In Jesus, my life will never, ever be the same again.
My life will never, ever be the same again. In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Give the Lord a shout.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah.
Thank you, Jesus. Angalia mtu mwambie, you are my witness. Mwangalie kama uko na imani, kama unaona sita, angalia mwingine mwambie, you are my witness that my life is changing in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Shangilia Bwana Yesu vizuri. Oh, hallelujah. Amen. Tunaweza keti katika huo uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Thank God because of today. I know the Lord is going to transform your life. Amen. I have a word for you. Angalia mtu mwambie, mchungaji ako na neno lako. Amen. Yale mambo yote umekuwa ukipitia, Mungu alikuwa anayaona. Na ndiposa leo amenituma nikuletee neno ya kubadilisha mambo yote. Amen. Everything is going to change because of the word. Amen. In the Bible says, in the beginning there was God. Where? There was God. Bwana Yesu asifiwe. In the beginning, God said. Amen. And today God is going to say, He's going to speak. Every time God speaks, there is life. There is change. Neno la Mungu linabadilisha mambo. Linabadilisha hali. He speaks from nothing to something. Hallelujah. So he knows what you have been going through, and he is going to speak to that situation today. Amen. Wale walikuwa hapa Sunday, tulikuwa tunajifundisha kuhusu nini? Nihubiri kuhusu nini Sunday? Ah, good. Hebu jipigie makofi. Kumbe you are good students. Amen. Hallelujah. The joy of waiting. Leo nataka kuongea kuhusu the benefits of waiting. Amen. Tuliona kuhusu the joy that comes because of waiting. Today nataka kuongea kuhusu the benefits of waiting. Ama Kiswahili ni nini? Wako wapi walimu wa Kiswahili? The benefits ni umuhimu kweli? Ha? Faida. Faida ya kungojea Mungu. The benefits of waiting God. Amen. Or waiting on God. We are still on our verse, Isaiah 40, verse 31. Somebody read for me Isaiah 40:31. We are going to read this verse so many times until it becomes part of us. Yani hii mstari tutaisoma mara nyingi mpaka ikuwe sehemu yako ya maisha. Angalia mtu mwambie tutaisoma sana. Bwana Yesu asifiwe. Because it is the word we have been given by our prophet, our bishop. Alituambia this is the year of mounting, like mounting up like eagles. Na ni hiyo verse. So hiyo verse tutaisoma sana. Na nataka kuona before we mount, kuna vitu tunahitajika kujua. Na kitu kimoja ni the benefits of waiting. Maana hebu tusomee tusikie.
Isaiah 40:31. The Bible says, "But those who wait on the Lord shall renew their strength.
They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint.
Amen. Amen. Those who do what? Angalia mtu mwambie wait. Those who wait on the Lord. Wamngojeao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wamngojeao Bwana. Angalia mtu mwambie mimi ni mmoja wamngojeao. Father, I thank you because of your word. Nakushukuru kwa hili neno lilonipa nikaweze kuzungumza na kuyanena haya maneno kwa watoto wako. Ninaomba hili neno likaleta mabadiliko na ukanene na mioyo yetu, isikuwe tu neno la kawaida. Ili neno likaponye mioyo, ikaponye familia, ikaponye kazi, biashara, ikaponye maisha ya watoto wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, ninaomba neema yako ikatushukie na ukatutembelee, kahudumie roho zetu na nafsi zetu. Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ndiye mwalimu, tufundishe yale ambayo umeyapanga kuyahusu maisha yetu. Asubuhi ya leo tumekuja tukiwa na kiu cha kusikiliza kutoka kwako. Baba, naomba ukanitumie jinsi upendavyo. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninajiachilia kwako, nitumie, udumu pamoja nami katika haya madhabahu. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Those who wait upon the Lord shall renew their strength. Wamngojeao Bwana watapawa nguvu mpya. Amen. Tunapoongea kuhusu kungojea, we are talking about trusting upon God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea kuhusu kungojea, tunaongea kuhusu kuamini Mungu, trusting God with our lives. Bwana Yesu asifiwe. Somea kitabu cha Proverbs chapter 3 verse 1 to tutateremka kidogo. Kuna mambo kadhaa nataka tuyaone pale, tuyachukue pale ndio tuende tukaingie the benefits.
3
Chapter 3 from verse 1.
Verse 1 says, My son,
Na tutaenda pole pole. My son.
my son, do not forget my law, but let your heart keep my commands. 2. For length of days and long life and peace they will add to you.
Hebu sikia hapo. Unapotii neno, what happens? Verse 2.
2. For length of days
Length of days, maisha marefu,
and long life
and long life,
and peace
na peace, amani.
they will add to you.
Kuna vitu unaongezewa sababu ya kushika neno la Mungu. So when you are waiting upon God, there are some things that you need to learn. Number one is believing and holding the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini na kushika neno la Mungu. Unapolishika hili neno, tumeambiwa utaongezewa nini? Long life. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kwingine tuliona inaongezanga maisha marefu ni kuhonor your father and mother. Bwana Yesu asifiwe. The other thing that can make you live long, na najua ile ya kutii was kuhonor father and mother, haina hizi vitu zingine, ni long life peke yake. But if you are holding the word of God na unalishika neno la Mungu vizuri, kitu cha kwanza, long life. Angalia mtu mwambie long life. Hiyo long life iko na nini? Huh? Peace. And what? Huh? Usiongee sana. Huh?
Siku nyingi na ziko na Bwana Yesu asifiwe. Long life full of peace. Amen. So if you want a long life full of peace, kitu cha kwanza jifundishe kulishika neno. Unajua hauwezi shika neno kama hujalisoma. Kitu cha kwanza inamaanisha you are a reader of the word. Na huwa unaenda kwa mikutano mahali kunazungumzwa neno. Ukikuwa mtu maisha yako ni kukaa kwa watu wanaozungumza maneno, masengenyo, mastori za vile fulani alipigwa na bibi yake, na mastori za watu vile kulienda na kulirudi, you are not having the word of God, but words of men. And the Bible says this, neno ambalo halina roho huua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uliza jirani yako, wewe umekufa mara ngapi? Words without the Spirit of God kills. So ukispend maisha yako sana kusikiliza stori za watu, maneno ya watu, vile wanaongea, then my brother, my sister, you are dying slowly. Angalia mtu mwambie, kama unakaanga na watu wa mosheneji, you are dying slowly. Bwana Yesu asifiwe. Kana watu wa kupatia mastori za watu na vile mambo haiwezekani na vile hiyo jambo ni ngumu, you are dying slowly. Kuna neno liliongelelewa na askofu ukutani, aliguzia wakati wa baba ya Yohana. Alikuwa anaitwa nani? Aya, hatujawahi msikia. Oh. Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa ako pale kwa hekalu, mahali patakatifu pa watakatifu, he is alone. Ametembelewa na malaika. Na he was very sure he was alone. Then malaika anamwambia, sasa Zakaria, maombi yako imesikika, mke wako atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria, he was very sure aliingia hapo peke yake na hakuingiangi mtu mwingine, ni yeye peke yake. So kama kuna mtu mwingine ametokea, lazima ametumwa kutoka mbinguni. Lazima ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Akangeukia malaika akamwambia, wewe, have you seen my wife of late? Amezeeka sana. She is very old. Na mimi nimezeeka sana. Wewe ni kama hujui. So hiyo unaongea is impossible. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia, kule nimetoka, hiyo neno hatujawahi sikia. Na hiyo lugha unaongea sio ya huko kwetu. So kuanzia leo you will never stop. Bwana Yesu asifiwe. And that is how that man remained dumb for the rest of the 9 months. Mpaka wakati Yohana alizaliwa. Ndio saa wakati alipoandika jina ya Yohana, mdomo ukafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, where our help comes from, there is nothing like impossibilities. So when you are living with the people who always see impossibilities, ambao saa yote wanaona vile utaisha, vile hamtatoboa, vile mtafunga biashara, vile mtakufa very soon, vile hamtawahi kununua ploti, vile hamtawahi kufanya chochote cha maana. If you are living na watu kama hao, hama. Bwana Yesu asifiwe. Because you need to believe in the word of God. Because the Bible says, if you trust and believe in the word of God, then you shall live long. Next, you shall live a life of peace. Hautawahi kuwa unasumbuka saa yote ma stress. Siku hizi ile kitu inasumbua watu inaitwa ma stress. Ukikutana mtu anakuambia ile stress niko nayo. My brother, dawa ya stress ni kubelieve and holding in the word of God. Ukishika neno na uliamini, my brother, mambo ya stress utasahau. Mambo ya niko na stress, hiyo lugha haiko mbinguni. By the way, hiyo lugha haiko huko, ni yetu hapa. Angalia mtu mwambie mambo ya stress iko hapa. Haiko huko kwetu. Bwana Yesu asifiwe. So saa zile unaiongelelea hiyo lugha, mbinguni wanashangaa huyu mtoto wetu ako na shida gani? Wakati unaambia wengine kumekauka sana, hiyo lugha huko mbinguni haikuangi. Kwetu haiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu hakukaukangi. Angalia mtu mwambie kwetu hakukaukangi. Unapoongea hivyo, siomalizie, mwambie unapoongea hivyo, Baba wetu wa mbinguni anashangaa. Huko kwetu wanakushangaa. Hiyo lugha ulitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. That is not the language of our home, where we come from. Bwana Yesu asifiwe. Where we come from is heaven. Paulo anatuambia kwetu ni mbinguni. So we have our home which is in heaven. Now our home has a language. Our home has a word. Mbinguni kuna neno, na hiyo neno inazungumzwa na Baba yetu, na tunapolishika tunaishi sana. Bwana Yesu asifiwe. So unapojifundisha kungojea Mungu, unajifundisha kushika neno, kushika neno la Baba yako wa mbinguni. Hallelujah. Tuendelee na verse 3.
Verse 3, the Bible says, Let not mercy and truth forsake you.
Let not mercy and truth forsake. Yani mercy Kiswahili inaitwa nini? Huruma. Huruma na ukweli sisiwahi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama kuna kitu ya maana duniani ni kutembea ukiwa una huruma wako na wewe. Mercy and truth wanatembeanga na wewe. So hakuna siku utajipata unaongea uongo. Hakuna siku utajipata kwa situation ambayo unahitajika kuongea ka uongo kidogo ujiponye, maana umejipata mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Saa yote kama umejipata mahali pabaya, mercy atasimama, anguze mtu upate rehema, upate huruma, uhurumiwe na hiyo ipite. Aha, tuendelee next.
B of it says, bind them around your neck.
Zifungie shingoni mwako.
Write them on the tablet of your heart.
Ziandike katika moyo wako. Aha.
Verse 4. And so find favor and high esteem in the sight of God.
And so shall find favor. Angalia mtu mwambie favor. Wapendwa, kama kuna kitu tunahitaji duniani leo ni favor. Bwana Yesu asifiwe. You shall find favor with God and with who? With men. Hallelujah. You shall find favor if you tie the word of God kwa shingo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wale ambao ni wafugaji wanajua kufungia ile kengele kwa shingo vile inamaanisha. Hiyo kondoo yake ama mbuzi ikiwa popote anaisikia. Ikikuja watu wataisikia inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Let people hear the word of God from you, even from afar. Hata ukiwa hiyo mbuzi na kondoo, hata ikiwa wapi, ikitembea na huko ndani ndani au ioni, utajua tu iko hapo. Wacha watu wakuwe wanasikia na wanajua mahali ulipo because of the sound of the word of God ambayo umeifungia shingoni mwako. Hallelujah. It means you will never get lost. Amen. Hautawahi potea. Sababu gani? Kuna kelele ya neno linatokeanga kila mahali ukienda.
Watu wakija wakiwa na ripoti mbaya, wakikaribia wanasikia ile kelele ya neno. Wacha watu wasikie kelele ya neno la Mungu. Wakati wanapoketi wakikusengenya, hiyo neno liwapigie kelele. Waanze kusema lakini tumesema hivyo, lakini yenyewe ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wajaribu, lakini wapate hiyo neno inawapigia kelele. Inawaambia huyo wachana na yeye. Wakupangie njama mbaya, wafike mahali wao wenyewe wakorobishane, waseme lakini hapana, sababu hiyo neno inapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Verse 5. Tuko verse 5.
It says, trust in the Lord with all your heart.
Trust in the Lord with all your heart. Waiting upon God is about trusting God. Jambo la kwanza tumesema waiting upon God inachukua kulishika neno la Mungu, holding the word of God. Na number 2, waiting upon God inashughulikia jambo linaitwa trust. Trusting in God with all your heart. Angalia mtu mwambie amini Mungu na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. If trusting God inamaanisha vile ambavyo uko na mtoto unaweza ukimwambia kitu anakuamini na anajua ni hiyo na ni hiyo na hakuna kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Then when you trust upon God with all your heart, what next?
And lean not on your own understanding.
Lean not on your own understanding. Usiegemee hekima yako.
6. In all your ways, acknowledge him.
In all your ways acknowledge him. Katika kila kitu maishani mwako mtambue Mungu. Ona Mungu. Yaani kumshirikisha, mshirikishe Mungu katika mambo yako yote. Na utakapofanya hivyo, na nini imetendeka?
And he shall direct your path.
He shall direct your paths. Oh, hallelujah. Angalia mtu mwambie Mungu atakuongoza. Hallelujah. Yaani unapomwamini Mungu na umwachie mambo yako yote. Everything that happens in your life, just see God. Hallelujah. Chochote kitakachofanyika maishani, angalia uone Mungu. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, kiwe unaelewa ama uelewi, you just believe it is God. Hallelujah. Kila kitu amini ni Mungu. Amen. Then he will lead your paths. Next.
Verse 7. Do not be wise in your own eyes.
Do not be wise in your own eyes.
Fear the Lord and depart from evil.
Fear the Lord and depart from evil. Bwana Yesu asifiwe. Waiting upon God involves fearing God and departing from evil. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mtu mwambie kuacha uovu. Mambo ya hata Biblia alinifanyia na mimi nitamuonyesha, mimi sio kidogo, tutaonana. Hiyo mambo unaachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kujilipisia unasema wacha ikae. He is the one ambaye anasema atanilipizia. Bwana Yesu asifiwe. You leave all evil. Na Biblia inasema all evil. Angalia mtu mwambie all evil. Maovu yote. Naona wengine wanashindwa kusema. Useme tena maovu yote. Bwana Yesu asifiwe. So you waiting upon God, it involves leaving all evil. Na unapofanya hivyo atafanya nini? Maana kuna vile Mungu atafanya. Tunaenda mpaka verse 10.
Verse 8, the Bible says, it will be healthy to your flesh.
It will be health to your flesh. Oh, hallelujah. Kumbe magonjwa mengine yanakuja sababu ya evil.
Acha nirudie hapo. Magonjwa mengine yanakuja sababu ya uovu. So kuna uponyaji utakuja sababu gani? Sababu moja ya kuacha uovu. What next?
And strength to your bones.
And strength to your bones. Kumaanisha hakuna wakati utafika uishiwe na nguvu. Uambie watu kuna vile nasikia sielewi, nimeishiwa na nguvu, mifupa. Hiyo story inasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kushinda hospitali inakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Waiting upon God inakusaidia mambo ya chemistry inaisha. Mambo ya mifupa, nasikia kushindwa kutembea. Unatoka tu hapa mpaka pale bus park umeshindwa. Unafika mahali unakuwa yenyewe. Mimi nasikia siku hizi niko na afya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia zingine zinasema he gives you health. Good health. Kana mtu ako na hiyo version. He gives you good health. Kuna mtu ako na hiyo version. Hiyo ilikuwa ni verse what? Verse 8. Kuna mtu ako na version inaongea kitu tofauti. Hebu nisikie version nyingine. It will be healing to your flesh and refreshment to your bones. Oh, hallelujah. It will be healing to your flesh and refreshment to your bones.
It shall be health to thy nerves and the marrow to thy bones.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna siku utawahi tembea na ugonjwa unakutesa na unafika mahali unasema yaani your bones will be refreshed. Itafanywa upya. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kazi, unaenda nyumbani haujachoka. Vile umekuwa unafanya kazi, jioni unasikia kila mahali kunauma. Unasema sijui nina magonjwa wapi. Sio ugonjwa. Just trust God and believe in God and acha uovu. Tunaendelea kumalizia hiyo verse.
9. Honor the Lord with your
Honor you the Lord with your possessions.
possessions.
Zingine zinasema wealth, zingine zinasema with your substance. And ukiona
And with the first fruit of all your increase.
and all your increase, then atafanya nini?
10. So your barns will be filled
So your barns shall be filled. Makumbi itajaa
with plenty, and your vats will overflow with new wine.
Amen. Oh, hallelujah. Your barns will overflow with new wine. Yaani biashara zako zinafanikiwa, zinapata mazao. Chochote unafanya kinafaulu. Utapata kila kitu imejaa. Watu wakisema kumekauka, wewe umeuza zaidi ya kawaida. Why? Because you honor God. Waiting upon God involves honoring God with your substance, with your wealth. Ukiona mambo yako imeanza kukauka, ujue kuna mahali umeacha kuhonor God with your substance. Kuna vile umeacha kuona God na vitu zako, mali yako. Umekuwa mstichi. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hiyo hapo hapo tunapata Biblia inaongea kitabu cha Proverbs pia inasema ukiendelea na kushikilia kidogo, umasikini utakujia kama roba mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Angalia mtu muulize, wewe unataka kuwa maskini? Kama hutaki kuwa maskini, wacha kuwa mkono ngao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Because the more unapo hold, Vitu zako hutaki kutoa kwa Mungu, the more umasikini utakuvamia kama roba mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. The more you honor God with your substance, the more Mungu atahakikisha you have plenty na unaendelea kujazana mashamba yako, kazi yako, biashara yako inaendelea kufaulu, inaendelea kupanuka, inaendelea kuleta mazao. Amen. Hallelujah. Are we getting something? What do you become when you wait upon God? Everything you say becomes a prophecy. It becomes a reality. Chochote unachofanya kinafanyika ukweli, kinafanyika unabii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi utangaze leo nitauza kuuza, inakuwa ni hivyo. Unapotembea pale unauza kuuza because you have spoken it. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kascenario fulani kalitendeka kwa Biblia for some time. Nisomee kitabu cha Joshua chapter 6 verse 26. Joshua chapter 6 verse 26.
6. The Bible says, "And build an altar to the Lord your God on top of this rock on
Uko Joshua chapter 6 verse 26.
6:26.
6:26.
Hapo ndo nasoma.
Hebu soma nisikie.
Siko Joshua.
Yeah, sio Joshua.
Hapana, ninasoma Judges. Sorry.
Rudi Joshua.
6:26. The Bible says, "Then Joshua charged them at that time, saying, Cursed be the man before the Lord who rises up and builds this city Jericho. He shall lay its foundation with his firstborn, and with his youngest he shall set up its gates."
Amen. Huyu ni Joshua. He was not a prophet. He was just a leader of the children of Israel. Yeye ni kiongozi tu, hakutoka kwa nyumba ya manabii. Hajawahi ambiwa kuanzia leo wewe ni prophet. Lakini baada ya kuangusha Jericho, ameinuka na akasema, yule atakayejaribu kujenga hii Jericho tena amelaaniwa. Akijenga msingi, nani atakufa? Firstborn. Na akimalizia lastborn. Tusomee First Kings chapter 16 verse 34. First Kings 16:34.
First Kings chapter.
First Kings chapter 16 verse 34.
The Bible says, "In his days, Hiel of Bethel built Jericho. He laid its foundation."
Twende pole pole. Wakati wake nani?
Hiel of Bethel. He built Jericho.
Akafanya nini? Akajenga Jericho. Joshua alisema nini? Atakayejenga Jericho amelaaniwa.
He laid its foundation with Abiram his firstborn.
Mtoto wake wa kwanza amekufa akiweka msingi.
And with his youngest son, Segub, he set up its gates.
Na wakati alikuwa anaweka milango, gates, mtoto wake wa mwisho akakufa. Na ni miaka nyingi sana imepita kutoka wakati wa Joshua mpaka wakati huu wa Kings. There are so many years. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then wakati huo ile neno ya Joshua ikatimia. Angalia mtu mwambie, if you trust in God, if you wait in God, Whatever you speak shall become law, shall become a prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Chochote utakachoongea tu kikawaida. Ile Joshua hakuinama akasema, oh hallelujah, rabasaka. Hakuwa amefunga, hakuwa katika maombi. Aliamka tu akasema, asikieni wa ndugu na wadada, yule atakayejenga hii Jericho. Na hakusema Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema Mungu ameniambia, lakini aliamka tu Joshua akaongea kawaida tu. When you are waiting upon God, whatever you say, whatever you speak becomes a reality. Chochote unachoongea tu kikawaida. So you must be very careful with the things you speak. Hallelujah. Hauhitaji kuambia watu ngoja niende fasting ya 21 days, mtaona nitakuja hapa nitaongea kitu. Unaongea tu ukitembea. Bwana Yesu asifiwe. And whatever you speak, it becomes a reality. We are talking about the benefits of waiting upon God. If you know how to wait upon God, if you trust God, if you do the things ambazo tumeona hapo nyuma, ndugu yangu, whatever unaongea tu ukitembea, hata ukiamka tu asubuhi ukiongea tu, hata ukiamka usiku uamke na uongee. Bora akili imeshika. Najua kuna watu wengine wanaotanga wakiongea, sio hiyo ya kuongea ukiwa unaota. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunasoma masomo mengine tukigundua kumbe mtu akiwa hiyo ilikuwa level 4 ya usingizi. Level 4 ya usingizi unaweza amuka uongee vitu, utembee utembee uende huko bus park na urudi na ujui kama ulitembea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa level ya usingizi. Amen. Wakati mtu akili yake haiko. Najua akili kuna wakati inaweza kuwa imeenda off, ina switch off. So unabaki muscles ziko on, lakini akili iko ime switch off. Kabla hujalala kabisa unapata muscles zina switch off kwanza, akili iko on. Ile watu wanakuanga tu wanasema sana nasikia ka usingizi kamekuja. Na saa hiyo ndio wakati wa kuota ndoto. Ukiota ndoto ukiwa hiyo stage 4 huwezi kumbuka. Ndio zile zilikuwa za kina Farao, walikuwa wanaota na wakumbuki, lakini wanajua walishtuka, waliamka asubuhi wamesweat sababu ya ndoto na wajui waliota nini. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sio maneno ya mtu akakiwa hiyo level, maneno, ni wakati mtu uko akili iko sober. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende 2 Kings chapter 2 verse 18. 2 Kings chapter 2 verse 18.
The Bible says,
Soma mpaka 21.
and when they came back to him, for he had stayed in Jericho,
Huyo ni nani sasa? Elisha.
he said to them, "Did I not say to you, do not go?" Then the men of the city said to Elisha, "Please notice, the situation of this city is pleasant."
Hiyo city ni gani? Jericho. Ile Jericho ilijengwa na yule jamaa, watoto wake walikufa. Imejengwa iko tu bado, lakini kuna shida iko bado kwa hiyo town, sababu ya neno iliyoongewa miaka ya zamani sana na Joshua.
As my Lord sees, but the water is bad,
The town is good, lakini maji ni mbaya.
and the ground barren.
The ground is barren. Hii mchanga haileti mazao, ni tasa. Na ilitokana na nini? Haikuwa hivyo beginning, ilitokana na neno ya Joshua.
Verse 20. And he said, "Bring me a new barrel and put salt in it." So they brought it to him. Then he went out to the source of the water and cast in the salt there, and said, "Thus says the Lord, I have healed this water. From it there shall be no more death or Barrenness.
Amen. Na and it was, hebu soma hapo chini. Hapo imemalizia.
Verse 22. So the water remains healed to this day,
Though the water remained healed to this day,
according to the word of Elisha,
according to the word of
which he spoke.
Hallelujah. According to the word of Elisha, which is spoke. When you learn the art of waiting upon God, the words that you speak, they can break curses. They can break the original generational curses in your life. Hallelujah. Unakuwa na power ya kuongelesha madhabahu ya kwenu, ya kuongelesha mashida za mji. Kama mji ulikuwa haukukubali, unauamrisha, unauambia kuanzia leo nitapata mazao hapa, nitafaulu hapa, nitanunua ploti hapa, nitanunua gari hapa, nitapanua kazi hapa, because you have the power to speak things and your word can break curses. Bwana Yesu asifiwe. This was a generational curse ambayo ilikaa miaka nyingi. Kunaweza kuwa mji kama huu, kuna maneno yalitamkwa kutokea zamani ya kwamba labda watu ambao wameokoka, watu wanaomjua Mungu hawatawahi kufaulu, hawatawahi kufanya kazi kubwa. Leo nimekuja kukuambia hivi, if you are waiting upon God, you have the power to reverse all the words. Watu waliokutamkia maneno ya kwamba hautawahi kufaulu, hautawahi kufanikiwa, utaishi maisha ya shida, utaishi maisha ya kung'ang'ana. If you learn to wait upon the Lord, you have the power to reverse all the words. In the name of Jesus, may the Lord release that power upon your life to reverse all the words, all the curses, all the satanic pronunciations, and all the words declared over your life by your enemies. Today I declare that the power of God is going to come upon your life. All the words which have been spelled against you, they shall be reversed in the name of Jesus. It took a man with a double anointing to reverse the curse that was on Jericho. All the people who were there, they saw that the land was good, but the water was bad, and the soil was barren. And the man of God, Elisha, came and declared and said, from today, hear the word of the Lord. When you speak, because you have been waiting upon God, whatever you speak, it becomes the word of God. In the name of Jesus, I declare that from today, your life is changing, your family is changing, your business is changing, because the Lord is lifting you up to another level of whatever you speak becomes a reality. In the name of Jesus, Elisha just spoke. May you begin to speak things and they happen. All the curses which have been following your life, as a man of God, as a prophet in this place, I declare that they are reversed. I revoke all the curses upon your family, upon your life, in the name of Jesus, because you are a child of God, because you've been waiting upon God. I decree and declare from today, your life is reaching another level. Your life is going to be transformed in the mighty name of the Lord Jesus. Your life will never be the same again, because you have been learning to wait upon God.
Because the Spirit of God is coming upon your life. For you have been waiting upon God. Umejifundisha kumngojea Mungu. Umejifundisha kumngojea Mungu. Wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya, nguvu za kureverse na laana, nguvu za kureverse maneno za wachawi na waganga, nguvu za kureverse yote yaliyozungumziwa maisha yako, yote yaliyozungumziwa afya yako, yote yaliyozungumziwa maisha yako, nyumba yako, kazi yako. Today I have come to revoke and to reverse all curses. Your body is no longer going to be a factory of diseases and sicknesses. In the name of Jesus, your body is going to be transformed. Your life is going to be transformed. In the name of Jesus. Hallelujah. This is your season to get to another level. This is your season to find yourself doing things which you have never imagined you can do. Because your home knows that you can make it. Knows that you are not what they say you are. In the name of Jesus. Hallelujah. I'm about to finish. Naweza keti. Just sit. First King chapter 17. First King chapter 17, verse 1.
The Bible says, And Elijah the Tishbite of the inhabitants of Gilead said to Ahab, As the Lord God of Israel lives, before whom I stand, there shall not be dew nor rain these years, except at my word.
Hallelujah. Eliya ametokea, ameongea na mfalme. And the Bible says he was a sojourner in the land of, imeitwa nini? Gilead. Kumaanisha hakukuwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Labda mahali unaishi sio kwenu. Maana labda wewe sio wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe hata sio Mkenya. Hallelujah. But that does not worry God. He was speaking because he was with God. He had learned to wait upon God. Ameambia mfalme hakutakuwa na mvua ama umande mpaka siku ile nitaongea. Na jamaa akatembea. Bwana Yesu asifiwe. When you learn to wait upon God, you are confident. Unakuwa na ujasiri wa kuongea anywhere because the Lord is with you. Because the Lord is walking with you. You begin to become somebody who can prosper in a land that is not yours. That is not your home. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa ameongea na ametembea. Hebu tusonge tuone hapo nyuma. Tuliendelea nini?
Verse 2. Then the word of the Lord came to him, saying, Get away from here,
The word of God came to him saying,
get away from here, and turn eastward,
toka hapa na utembee upande wa east,
and hide by the brook Cherith, which flows into the Jordan.
na ukae katika hako kamto kanapeleka maji Jordan.
4. And it will be that you shall drink from the brook. And I have commanded the ravens, I have commanded the ravens to feed you there.
I have commanded. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameambiwa enda ukakae kwa kamto, na katika hako kamto utakunywa maji pale. I have commanded the ravens. Oh, thank you, Jesus. When you learn to wait upon God, you learn to be directed by God what to do. Unaanza kuongozwa na Mungu kile utafanya. Vitu zingine sio wewe unafanya, unapata umeelekezwa. Then the sweetest part of it, The Bible says, I have commanded. This means you begin to operate under commanded blessings. Watu wanaanza kuwa commanded. Ukifungua kanduka watu wanakuwa commanded. Si kwa sababu alikuwa anataka, lakini anaamrishwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaamrishwa. Ukisonga hapo chini utaona wakati kamto kalipokauka, akamwambia ondoka hapa, maana nimeamrisha a woman who is a widow akulishe mpaka siku ile njaa itaisha. Bwana Yesu asifiwe. May you begin to operate under this anointing of commanded blessings. May every blessing that is commanded locate you. In the name of Jesus, may you begin to benefit from commanded blessings. In the name of Jesus, may your life be transformed from today because you have learned to wait and to trust upon your God. May the Lord begin to command people to serve you, things, creation, anything to begin to serve you in the name of Jesus. Oh, hallelujah. May you enter into that area. Because the Bible talks about that we are in the season of mounting up like eagles. May you now get into another level of living commanded blessings. May blessings begin to locate you, commanded by the Lord. May things, may people begin to locate you because they have been commanded by God Almighty to locate you, to serve you in the name of Jesus. I can see Jesus when he was born, he did not pray, he did not fast, but the Lord commanded wise men to bring things to him where he was, and there was a star that directed them. May your star begin to direct your wise men in the name of Jesus. May your star begin to shine from today. Kama nyota yako ilijificha, natangaza kuanzia leo ianze kung'aa tena na ianze kukulocate mahali mambo yako ilikwama, iamuke, because you have learned to wait upon God. In the name of Jesus, you are getting to another level. This is your season. My brother, my sister, this is your season. This is your season. Come on, declare with your mouth loudly, this is my season.
This is my season.
Ongea kama mtu ambaye anaamini. Sema, this is my season.
This is my season.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. All those who are commanded to locate me, locate me now. Locate me now. Locate me now. My star, my star, my star. Hear the word of the Lord. It is your time to shine now. It is your time to shine now. Shine, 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 shine. Let my wise men locate me now. In the name of Jesus. I am walking. I am walking into the realm of commanded blessings. In the name of Jesus. No devil, no demon shall block my blessings. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Now begin to receive it now. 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 I release it. I release your blessings in the name of Jesus. Every barrier burn by fire. Burn by fire. Burn by fire. In the name of Jesus. Your life is changing. Your Jesus.
When I receive anointing,
I release that grace.
in the name of Jesus, whoever will raise his tongue or her tongue to curse
In the mighty name of Jesus.
In the name of
In the mighty name of Jesus. Your life is changing. Your life is changing. Your life is changing. If you are sick, you are getting healed now. I release your healing in the mighty name of Jesus. Whatever sickness it is, I rebuke it now. I rebuke it now. That back pain, that back pain, I rebuke it now. Hayo maumivu ya mgongo nayaamrisha iyeyuke sasa, iyeyuke sasa, ikuondokee, ikuondokee katika jina la Yesu. Be healed. Let your business be healed. Let your family be healed. Let your life be healed in the mighty name of Jesus. May the Lord visit you today. May the Lord visit you today. You are getting transformed. Your dreams are coming to a reality in the name of Jesus Christ. Shakakatakozekeremayazaya. I decree that you are blessed of the Lord. I decree that you are blessed of the Lord. I decree that you are blessed of the Lord. All curses are broken. All curses are revoked. In the mighty name of Jesus, your life is getting transformed. Your life is getting transformed in the mighty name of the Lord Jesus.
Yes.
In Jesus' mighty name. In the mighty name of the Lord Jesus. Everything that you've been going through, chochote ambacho umekuwa ukipitia kinatesa moyo wako, ninatangaza kimefika mwisho sasa katika jina la Yesu. Natangaza kimefika mwisho sasa. Mateso katika maisha yako, mateso katika nyumba yako, mateso kazini mwako, natangaza imefika mwisho sasa katika jina la Yesu. The Lord has heard your cry. Cry no more. Cry no more. Cry no more. In the name of Jesus. Hautalia tena, hautadharauliwa tena, hautachekelewa tena katika jina la Yesu Kristo. May the grace of God come upon your life. May the favor of God come upon your life. In the mighty name of the Lord Jesus.
Receive that anointing in the name of
Oh, we thank you, Jesus. Inua hiyo mikono yako Bwana, mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana niko hapa, nitembelee sasa. Mwambie Bwana nitembelee sasa. Niguze sasa. Niguze sasa. In the mighty name of the Lord Jesus, may the power and the favor of God come upon your life from today. May your life be transformed in the name of Jesus.
Generation of my life. In the mighty
Shakakata kubosekerikayanta. In the mighty name of Jesus. We thank you, Jehovah God. We thank you because you are God. We thank you because you are faithful. We thank you because, Jehovah God, there is no one else like you. Be glorified in our lives. Be glorified, God. Be glorified, Almighty. In the name of Jesus.
Thank you, Lord. Thank you, my I worship you, Lord.
Oh, we thank you, God. Father, we bless your name.
Love you, King of Kings.
Thank you because of speaking to us.
King of Glory.
Thank you because, Jehovah God, you are transforming our lives from today. Thank you, Jehovah God, because you will never leave us alone to suffer. We thank you because, God, you are walking with us from now. In the mighty name of the Lord Jesus, may the Lord God hear our cry. May you visit us from today. May you transform us from today. In the mighty name of Jesus. Thank you, God. Oh, we thank you, God. Just tell the Lord thank you. Just tell the Lord thank you. Ambia Bwana ni asante. Inua tu mikono yako mwambie Bwana ni asante. Oh, we thank you, God. Asema asante. Asema asante. Asema asante. Ewe Mungu wangu. Baba nasema asante. Baba Tunakupa utukufu. Tunakushukuru ni kwa sababu ya kututembelea. Sante Mungu kwa yale yote ambayo umetuzungumzia. Baba Mungu, tunaliinua jina lako na kulitukuza. Pokea utukufu Jehova. Yanguze maisha yetu na ukatubariki. Ninaomba ili Mungu neema yako ikaweze kuwa juu yetu. Ukatusaidie na ukatuongoze katika maisha yetu. Ukasimame nasi ewe Bwana, tupiganie vita zetu na ukatusaidie ewe Jehova. Tuongoze na ukatuelekeze. Neema yako Mwokozi ikatukalie. Baba, tuangazie na ukatupe kuona mbali. Kuanzia leo maisha yetu ikabadilike. Baba, tuweweke katika kiwango kingine katika jina la Yesu. Asante ni kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tubariki na ukatuongoze, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. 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 Shalom.